Very good morning, a very good afternoon, a very good evening, wherever you are watching us from. This is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot stories from all corners of life. Our guest today is John Wafula, who is going to take us through the journey of his life. Welcome John Simiyu, karibu sana kwa EddyMacks TV Trends. Tuambie unaitwa nani, majina yako kamili?
Naitwa John Wafula,
John, umezaliwa wapi?
Trans Nzoia,
Trans Nzoia County ni kubwa, labda ukuwe specific useme ni wapi?
West nini? Jina naye ni
Kiminini.
Ehe, Trans Nzoia, Trans Nzoia County.
Yeah, yeah, Kiminini.
Kiminini? Mkazi wa Kiminini.
Mm,
Wow. Sasa John, wewe umesema unatoka Kiminini.
mm.
Maisha yako imekuwa vipi? Labda utuelezee kidogo kwa ufupi.
Maisha kwa vijana ni ngumu sana, maisha ni ngumu. Inabidi tu unang'ang'ana na maisha. Hii dunia ni kung'ang'ana na maisha. Ukipata mzee ametulia mahali anakula zake, alipitia shida ndio akapata. So, we naye inabidi unang'ang'ana tu. Hii dunia ni kujituma.
Lakini John, watu wengi ambao unapata masomo yao imekatizwa katikati labda kwa sababu zisizoepukika, unapata kwamba vijana wengi wameingia katika uhalifu, wameingia katika mihadarati, katika mambo ambayo hayaeleweki. Wewe ulikwepa vipi hiyo hali na ukajikuta mahali ambapo uko sasa?
Kweli mimi maisha yangu hupenda kukaa tu peke yangu, hata mtu anaweza fikiri huyu naye anafikiria nini. Sipendi kukaa na magrupu nini, hizo ndo ziliniepusha kwa hizo group. So mtu akikuja ati oh nini, mi namwambia mimi napenda kukaa tu kivyangu. Mtu anaona huyu jamaa anajipenda nini, hapana. Saa zingine unaepukana tu na group mbaya mbaya hizi, we mwenyewe unajicontrol.
Utapata pia pressure yenyewe haieleweki, si ndio?
Ya,
Kweli ni kweli kabisa. Sasa maisha yako umesema ulifika katika darasa la saba.
la saba.
Sasa ulipofika katika darasa la saba na saizi sasa unafanya nini?
Kwanza maisha yangu ya kwanza ya kazi niliajiriwa kwa kinyozi na nikaanzia hapo sasa kutafuta pesa yangu. So nikasave save pesa zangu zikafika 25,000. Nikaenda hii pikipiki ya mkopo hii. So nayo ndio imenipeleka pressure bwana, imenipeleka pressure sana. Hao watu wanakusumbua, wanakupigia simu lakini unabidi tu unang'ang'ana nao. So nilitoka nyumbani nikuje kwanza nisaidie saidie pikipiki yangu, nikiimaliza nayo itanisaidia. Alafu nifungue sasa kinyozi yangu na pengine na mimi ndaona tu ndakaa maisha mzuri kidogo at least.
Sasa hiyo pikipiki ya mkopo umeajiri mtu ama iko vipi?
Kuna kijana nimeajiri.
Unamaanisha ulikuwa unasema loan ilikuwa inakusumbua inakupeleka mbio. Hiyo kazi unafanya ya pikipiki haiwezi kulipa hiyo loan ama ni namna gani?
Kweli changamoto ziko kwa barabara, so unaweza wekea maximum ya pesa yenye inafaa ulipe kama ni 400 unapata mwenye anaendesha pikipiki anakuletea shilingi 300. So unapata arrears inapanda kidogo, sasa unasumbuliwa na simu. So unapata hiyo pesa ya wiki haitoshi. So hao ndo wanakupigia simu, wanasema arrears yako imepanda na inafaa uongeze.
So yeah, after kupatana na hiyo changamoto ndio ukaamua kuja Nairobi kutafuta kazi ya ucaretaker sasa.
Yeah.
So sasa hivi ni kazi ya ucaretaker unafanya.
Nafanya kidogo, ingine pesa yenye napata nalipako huko, ingine na save.
Umeifanya kwa muda gani?
Miezi 2.
Kuna changamoto umepitia katika hiyo kazi?
Changamoto ziko, watu wanasumbua sana. Unapata mtu anakupigia simu, sijui maji imezimwa, sijui niletee kitu fulani. So inabidi tunamuelewa, lakini zaidi sana unajichunga kwa kazi. Kazi yani unaona tu kazi vile yenye ilikuleta kutoka nyumbani yenye ilikuleta inabidi unavumilia tu nayo.
Yeah, na kuna kitu kingine labda unajua kufanya kile hatujui, labda unaweza elezea audience wakajue.
Kwa Penda kuact sana. Yeah.
Una act kwa lugha gani?
Mimi na act lugha tatu: Kiswahili, Kibukusu na Kiingereza.
Gani yenye unafanya vizuri sana?
Naona nikipata followers sana kwa Kiswahili na Kibukusu, Kiluhya, napata sana mafollowers huko.
Unaweza fanya kidogo tusikie.
Sahi kwa kweli sahi sina musi ya kufanya. Sina musi ya kufanya kabisa.
Sasa wewe ni actor pia.
Yeah, mi ni actor, hupenda kuact sana.
Social media handles zako ni gani? Unajiita aje social media?
Hizo process bado sijafungua, lakini TikTok najiita John.
John nani?
John K122.
John K122.
Yeah.
Ehe, tutakufollow pale TikTok, eh? Uko na how many followers saizi?
Yeah. Sahi nimefikisha 4500.
4500. Nina imani unaenda live sasa.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa muda wako, Mr. John. Asante sana for giving us this opportunity to have an interview with us. This is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot stories. And please, please don't forget to subscribe. See you next time. Bye bye.